Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Let me see what you guys are saying hapa kwenye comment section. Obinna is childish. Mbona hakuattend birthday ya baby na alialikwa? #RejectObinnaTV. Hey, where? Pro play. I always say many times before, there's so much you don't know you don't know. And with your limited brain, you think you know. But it's fine. Yeah, with the time, everything comes to light. It's fine. It's okay. Yeah, moving on swiftly.
Wadau wa trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Oga Obinna for the first time amejitokeza na kuzungumzia claims kwamba yeye na demu wa Facebook they are not in good terms. Kama mjuavyo, Oga Obinna aliweza kumchukua demu wa Facebook na kummenta na kumfanya akuwe very much popular katika entertainment industry hapa Kenya, na akawa anampa show mbalimbali na amekuwa akimzawadi na zawadi tele. Kama kuna wakati ambapo aliweza kumzawadi gari lake la kwanza. Na hii hali ya kufanya kazi pamoja ikaweza kufanya mafans wao kuwa na matarajio makubwa kwamba they will be romantically involved at some point before Obinna shut down marriage claims. Kwa kukosa kuattend birthday ya demu wa Facebook on 17th this month, hii ika raise speculations eti kwamba hawa wawili hawayuko in good terms, washatengana, na kutia kidonda zaidi. Hiyo wiki hapakwa na weekly show, wakasema hawa wamekosana ndiposa wafanyi kazi pamoja, na ndiposa Oga Obinna hakuweza kuavail himself katika siku ya kuzaliwa demu wa Facebook. Na kutokana na hizi speculations ambazo zilikuwa zikienea kama virusi, zilifanya comedian Mama County kujitokeza na kublame fans ambao alisema hao ndo chanzo cha hiki kipindi kukosa kuwa aired kwa sababu wamekuwa wakiwapiganisha kwa kufeed Oga Obinna na demu wa Facebook mambo ya uongo na pia kuwaingililia kiundani, kitu ambacho kinafanya bond between them kuwa very weak na kukosa morali ya kupiga kazi. Ikafanya Oga Obinna kupostpone the weekly show until further notice. Na kutokana na suspension ya weekly show iliweza kufanya mafans kuongea zaidi na kuspeculate kabisa eti kwamba wawili wamekosana. Ikamfanya Oga Obinna ambaye alijitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumza in parables pale ambapo aliinsinuate kwamba there was more than meets the eye, reacting to why he missed them of Facebook's birthday party. Alimaintain kwamba things will be clear one day, leaving netizens with mixed reactions. Oga Obinna alisema, "I always say many times before, there is so much you don't know, and with your limited brain you think you know. That is fine. With time everything comes to light. It's okay." Hii video yake ilipokelewa vyema kabisa na mafans ambao walikuwa na haya ya kusema. Unita alisema, "For me, I stand with Obinna." Sylvia said, "Mimi I know my Obinna didn't attend the words he is saying, kama mjui shauri yenyu." Magi Meli alisema, "But I thought Obinna said anataka bebi ajisimamie na yeye atafute mwingine amshike mkono. Wakio, something new coming up guys. Yours truly akasema, "I'll stick with you Obinna, jumemtoa bebi mbali and many people have forgotten that already." Harriet naye akasema, "I understand Obinna kama amefikisha bebi kwa destiny yake, alafu achukue mwingine asaidie, hakuna ubaya." Guys, what's your comments about this?